Yaani uchukua watu unaopeleka kwa judge. Ati rais hanitaki. Ati nisirudi kama governor. You know very well nimedhulumiwa. You know very well the impeachment was not genuine. You know very well I had the numbers in Kwale. Eh? We were live even kura zikipigwa. Miller, why destroy my life?
Ndugu, wacha nikwambie kitu moja. Just listen.
Okay. Sawa. Wakili, wewe unajua vizuri mimi sijakukosea. Sijakukosea mahali. Unatoka kwa kesi yangu ya goti wewe na Kisii. Mimi sijakukosea. Unachukua Badi, unachukua Guyo, the owner of impeachment, George Kariuki wa State House, you take them to Justice Chitembwe's house just to betray me, to destroy my life, Miller. Mimi sijakukosea.
Ndugu,
Mimi sijakukosea. Unafanya kazi na makateli wa State House, Miller. Mimi nimekosea wapi? Miller. Why are you doing this to me? Why are you doing this to me? Why are you destroying my life?
ndugu,
So many people are depending on me. Sawa. Malipo ni hapa hapa, Miller. Malipo ni hapa hapa.
Ndugu yangu, tafadhali naomba we sit down because I think people are wanatugonganisha for various reasons.
Miller,
And this has gone on for a very long time.
Miller, I respect you a lot. Na ukiona nimeenda hiyo angle mahali nimefika, ujue there is something somewhere wrong.
Please. And that is why I want you to tell me what it is. Ndio we correct it because maybe somebody has misunderstood something.
I come to your, as a friend, I used to come to your house, you used to come to my house.
That is true.
I know your family, I know your children, you know my children, you know my family. If you see a friend, you see a friend amegeuka na hasira hivyo, yeah, think twice.
Kabisa. But now what I'm trying to tell you, Ndugu, can we sit down? You tell me what the problem is. We correct the issue.
Yes.
Tafadhali we sit down na kuomba tukae chini tafadhali.
Let me
Because you know.